Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala rasulillahi sallallahu alayhi wasallam. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisani yafqahu qawli. Ama baad, tunaendelea na tafsiri ya Surat Al-Qiyamah, na jana tulisimama katika aya ya 16 na aya 15. Kwa hakika tuliposoma a'udhu billahi minash shaitani rajim, bal insanu ala nafsihi basira walau alqa ma'adhira. Tumesema kwamba binadamu anajijua nafsi yake mwenyewe, anafahamu kila kitu, anajua alichokifanya. Kwa hivyo anajihesabia mwenyewe nafsi yake kwa mujibu wa vitendo vyake, na siku ya Kiyama viungo vyake vyote vitatoa ushahidi kwa ukamilifu, hakiwachi kitu kabisa. Kila kiungo kitasema lile jambo lililofanya kwa amri ya nafsi ile ya kiwiliwili. Kwa hivyo binadamu anajijua nafsi yake, walau alqa maadhira, hata akitoa nyudhuru za kila aina, akitoa udhuri chungu za udhuru akataja mwenyewe anajua kama anasema uongo, kwa sababu udhuru zote hizo si za kweli, muzayyaf. Kwa hivyo mtu huyu anajijua nafsi yake. Mwenyezi Mungu katika aya hii kumwambia kwamba binadamu asifikiri anaweza kufanya ujanja wote kwa kutafuta excuse yoyote, sababu yoyote akajitoa katika kosa. Mwenyezi Mungu anafahamu kila kitu, ya'lamu sirra wa akhfa. Allah subhanahu wa ta'ala anamzindua binadamu na kumpa indhari kwamba binadamu anajijua kila alichokifanya, wala hana uongo wa kusema mbele ya Mola wake. Walau alqa maadhira, hata akitoa udhuru wote basi bure tu, Mwenyezi Mungu anajua ukweli wa mambo ilivyo hasa. Kwa hivyo akae na nyudhuru zake hizo, udhuru wote hautofaa mbele ya Mwenyezi Mungu, kwa sababu yeye mwenyewe Mwenyezi Mungu aliyemuumba na anajua kila kitu cha huyo mtu. Kwa hivyo baada ya kusoma aya hizi na tukaeleza kwamba walau alqa maadhira, maadhira imefasiriwa kwa maana mbili. Maadhira walau urkhia lahu nini sutur wa ughliqat lahu alabwab, hata pazia zikishushwa na milango ikafungwa, basi katika siri yote hii anafanya jambo hakuna mtu yote anayeiona, basi ajue kwamba hata hizo si sababu za kuweza asiulizwe kile alichokifanya, kwa sababu Mwenyezi Mungu anajua yote, hata akitoa udhuru wote ule, hata akijifunika akijifungia. Naam. Alafu baada ya kusoma aya hizi tunakuja katika aya ya 16, aya maelezo yanamwelekea Mtume sallallahu alaihi wasallam kwamba Mola Subhanahu wa Ta'ala anamwambia la tuharrik bihi lisanaka litajala bihi, la tuharrik bihi lisanaka litajala bihi inna alaina jam'ahu wa qur'anahu fa idha qara'nahu fattabi' qur'anahu thumma inna alaina bayanah. Aya hizi kuanzia aya 16 mpaka aya 19 ni maelezo ya Mwenyezi Mungu na maelekezo yake juu ya mtume wake mpenzi sallallahu alaihi wasallam, anaposema la tuharrik bihi lisanaka litajala bihi, usiutikise huu wahi, la tuharrik, usiuharikishe na kutikisa, bihi bihadha alwahi, huu wahi, lisanaka, ulimi wako, usitikisie ulimi wako wahi huu. Kwa ajili ya nini? Litajala bihi, kwa kufanyia pupa na kufanyia haraka. Abadan, Mwenyezi Mungu anamkataza hivyo. Ndivyo Ibn Abbas radhiallahu anhu anasema kana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yualiju min at-tanzil shidda, alikuwa akipambana na uteremsho wa wahi kwa shida na tabu, kwa pupa, kwa papara. Alikuwa anaogopa nini? Khaufan an la yafutuhu shay, isije ikampita baadhi ya maneno. Kwa hivyo alikuwa anajitahidi ili akamate. Akisoma Jibril na yeye alikuwa akisoma moja kwa moja mpaka Allah subhanahu wa ta'ala alipomzuia jambo hili asifanye. Hata faamarahu Allahu, akamwamrisha Allah alla yataajjal, asifanye haraka, asifanye pupa, asifanye papara, bali yaskut, bali yasite, hata yantahi Jibril min ilqai ma indahu, mpaka Jibril amalize kusoma yale aliyokuja nayo. Thumma yuthabbithu Allahu fi qalbihi, ikisha Mwenyezi Mungu anamthibitishia haya maneno katika moyo wake Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Naam, kwa hivyo akashusha aya hizi, la tuharrik bihi lisanaka litajala bihi, kwa kumzuia Mtume sallallahu alaihi wasallam asiwe anafanya papara na pupa. Akamwambia aya hii, usiutikisie huu wahi ulimi wako kwa kufanyia haraka. Inna alaina jam'ahu wa qur'ana, hakika ni juu yetu sisi, ni jukumu letu sisi kukusanya na kusomesha. Inna alaina ni juu yetu, tuna bear responsibility, tunabeba jukumu hili la kufanya nini? Mwenyezi Mungu anasema yeye mwenyewe atachukua jukumu. Alaina jam'ahu, kukusanya kwa Qur'ani katika kifua chake Mtume sallallahu alaihi wasallam, wa Qur'anahu, na kusomesha wahyu. Alafu kisha aya inasema fa idha qara'nahu, basi tunaposoma, fa idha qara'nahu fattabi' qur'ana, na wewe fuatilizia kusoma kwake. Fattabi, wakasema maana kwamba na wewe sikiliza, ufuatilie kule kusomwa kwake unaposoma kwa makini, concentrate, uwe na nini na hamu ya kusikia yale maneno anapokati Jibril anapokusomea. Fattabi, fuatilizia kusikiliza na kutia katika moyo wako Qur'anahu. Wewe usikushughulishe, kwa sababu usifikiri kwamba ukisoma unahitajia ufanye practice, mazoezi. Haya ni kwa kila mtu, ama wewe Mwenyezi Mungu ametakafal kwamba atakutilia katika moyo wako hifadhi moja kwa moja. Fa idha qara'nahu fattabi qur'ana. Na Mwenyezi Mungu akasema katika surat Sabbihisma, surat Al-A'la, akasema sanuqri'uka fala tansa, tutakusomea basi hutosahau. Fala tansa, hutosahau. Fa idha qara'nahu fattabi qur'ana thumma, ikisha inna alaina, kwa hakika ni juu yetu sisi bayanahu, kubainisha wahi. Kwa hivyo Mtume sallallahu alaihi wasallam alipokuwa anapata wahi siku za mwanzo, alikuwa anatetemeka, alikuwa anawahka, alikuwa anaogopa, unahisi kwamba wahi unamshukia, jasho lilikuwa linamtoka. Na hivi ndivyo wahi alipokuja kwake Mwenyezi Mungu, alafu baadaye akampoza moyo, akaambia inaposhuka Qur'ani, sisi juu yetu kufanya kila kitu, wewe sikiliza, alafu baadaye una kazi kubwa ya kubainisha kwa watu. Kwa hivyo hatukalifishi sisi kuchukua time ya kuhifadhi, tutakuhifadhisha. Na hata Jibrili baadaye akawa kila Ramadhani anakuja kumdurusisha aya zote, msahafu mzima baadaye kabla hajaondoka duniani. Kwa hivyo Mwenyezi Mungu amemthibitishia katika moyo wake, ikisha akambainishia ili aweze kuelezea watu. Naam. Kwa hivyo hizi aya zinamkhutubu nani? Mtume sallallahu alaihi wasallam. Aya hizi zinamwambia Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wengine wakasema fattabi quranahu, fuatilizia upate kujua halaluhu wa haramuhu, halali yake na haramu yake. Kwa hivyo Mtume sallallahu alaihi wasallam alipokuwa anafanya pupa alikuwa anaogopa nini? La tatafallat minhu harfan au kalima, isije likapenya neno au harufu. Kwa hivyo inakuja waad hapa ilahi, ahadi ya Mwenyezi Mungu, an yudhabitu fi qalbi, kwa Mwenyezi Mungu atamtengenezea aweze kuhifadhi moja kwa moja katika moyo wake.
Na Mwenyezi Mungu ametaahad, sio hapo tu aliposema katika kauli inna nahnu nazzalna dhikra, inna nahnu nazzalna dhikra wa inna lahu lahafidhun, hakika sisi ndio tulioshusha ukumbusho wa huwa al-Quran Karim, ikisha sisi kitabu hichi tutakihifadhi, na hakuna kitabu isipokuwa Quran Karim, kitabu cha pekee ambacho Mwenyezi Mungu ameahidi kwamba atakihifadhi, kwa sababu vitabu vyote vilivyoshuka, imeshuka Taurati, imeshuka Injili, imeshuka Zaburi, na hivi vyote vikawa distorted, vikaharibiwa na kuongezwa maneno mpaka ikabidi kwamba vyote havifai. Ikaja Qur'ani kuwa ndo muhaiminan alayhi, ndo ilikuwa ina supremacy over others, ni supreme book, kitabu ambacho kila kilichokuwa ndani yake ikiwa kimetajwa kabla katika vitabu vya mwanzo, basi hii Qur'ani ndio yenye kuthibitisha, kwa sababu Mwenyezi Mungu ameahidi kwamba atakihifadhi kitabu hichi, yeye ndio aliyoshusha na yeye ndio atakayehifadhi. Kwa hivyo kimehifadhiwa leo baada ya karne 15, baada ya karne 15 kupita na halafu Qur'ani ile kama mwanzo ilivyokuwa imekusanywa katika mawe na katika ngozi na katika sijui sehemu gani na gani, watu wameandika aya moja moja. Mwenyezi Mungu akajalia masahaba kuweza kukusanya Qur'ani yote kuanzia aya ya mwanzo mpaka mwisho wa Qur'ani. Halafu acha hivyo tu, unaweza kuimagine wewe ukatafakar, Qur'ani imeshuka wakati hakuna vitabu, hakuna rekoda za kurekodi tasjili katika cassette au nini, hakuna chochote. Aya hizi zinashuka moja baada moja, moja baada moja, aya mwaka baada mwaka, mwezi baada mwezi, kwa muda miaka 23 ikapangwa vyote hivyo. Unajua generation moja nzima hiyo, miaka 23 kwa vitu ambavyo vilivyoandikwa au hata vijaandikwa vikawa vinaelezewa, basi vinakuwa vishapotea mingi. Lakini hapa Qurani toke aya moja mpaka aya ya mwisho kushuka, hakuna aya moja iliyotoka nje ya ufunuo huu ambao Mwenyezi Mungu ameujalia umehifadhiwa na masahaba mbalimbali wakubwa katika kuhifadhi huku na kucompile na kukusanya ikawa mashafu Qurani hii bila kuharibiwa mpaka dakika hii ya leo, undistorted imebakia. Huyu ndio waad alilahi, ahadi yake mwenyewe Mola Subhanahu wa Ta'ala aliposema inna nahnu nazzalna dhikra wa inna lahu lahafidhun, na aliposema inna alaina bayana, na tutabainisha, na mpaka leo iko katika kubainishwa. Kila mmoja anapoingia katika Qur'ani akatizama tafsiri, akaeleza maelezo anayoona kwamba aya zinampa maana hiyo, na tafsiri juu ya tafsiri kwa lugha mbalimbali za ulimwengu. Na mpaka leo Mwenyezi Mungu amehifadhi Qur'an hii kwa kuwafundisha watu, kwa kuwafundisha waja wake tafsiri ya mambo kwa mtazamo wa kila alim katika maulamaa, kwa vile anavyoona ni sahihi. Na Qur'ani ina ujuzat dhul wujuh, na nyuso mbalimbali. Au akasema Mtume sallallahu alaihi wasallam, utitu jawami alkalim, comprehensive meaning, nimepewa maana mbalimbali. Kwa hivyo kule kufuatilia Qur'ani na kule kuhifadhiwa na Mwenyezi Mungu bila kuharibika, kisomo hichi cha Jibril kuanza kushuka kwake na kuingia katika kifua cha Mtume sallallahu alaihi wasallam na kueneza na kuwafundisha watu mpaka hivi leo si rahisi kwa mtu ambaye alikuwa hajui kuandika na kusoma na kushushiwa wahi, na si aya moja au mbili au tatu, wahi baada wahi. Hakika aliyosema katika sura Muzammil, inna sanulqi alayka qawlan thaqila, hakika tutakuteremshia, tutakurushia, tutakutia kauli iliyokuwa nzito sana. Naam, nzito kwa kila namna, nzito kwa kuweza kuhifadhi kwa mtu wa desturi, lakini kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam uzito ule ulikuwa ni wepesi, kwa sababu Mwenyezi Mungu amemsaidia katika kuhifadhi katika kifua chake.
Na akamwambia wala ta'jal bilqur'ani min qabli an yuqdha ilayka wahyuhu, wala ta'jal bilqur'ani min qabli an yuqdha ilayka wahyuhu, wala usifanyie haraka hii Qur'ani kabla haujamalizika ufunuo wake, kushuka kwake. Wala ta'jal bilquran, usifanyie pupa, usifanyie haraka Qur'ani, min qabli an yuqdha ilayka, kabla haujamalizika kushushiwa wewe wahyuhu, wahi wake Mola. Bali wewe sema waqul rabbi zidni ilma, sema wewe Mola nzidishie ilmu. Alayat tuallimuna, aya hizi zinatufundisha nini? Aladabu talaqi, adabu ya kupokea kitu, namna gani Mwenyezi Mungu anavyomfundisha mtume wake kwamba usifanye haraka, usifanye pupa, sikiliza maamrisho, halafu sisi tutakujalia uwe katika kifua chako umeshafahamu. Adabu talaqi, adabu litibaa, adabu ya kufuatilizia. Fa idha qara'nahu fattabi'. Hizi ni adabu na heshima zinazotufunza aya hizi kwamba nini itibaa, kufuata, sio kurukia tu, bali fattabi' Qur'ana, ufuatilie kusoma kwake Qur'ani. Ujue kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika aya kama hizi yako mingi sana ya kujifunza, ambaye amekusudia sisi tujifunze. Allah Subhanahu wa Ta'ala, la tuharrik bihi lisanaka litajala bihi, si kwamba Mwenyezi Mungu anamtoa makosa mtume wake kwamba usiharakishe ulimi wako kwamba ni makosa anafanya, lakini katika adabu ambazo anazotufundisha sisi ilikuwa ni mfumo huu, kwa sababu ya hirsi ya mtume, hima ya mtume, jitihada ya mtume sallallahu alaihi wasallam katika kutaka kuhifadhi, ndio iliyomfanya awe anafuatilizia tu kila kisoma Jibril naye anafuatilizia. Sikosa kwake kufanya hivyo, kwa sababu binadamu yote atakuwa hivyo, lakini Mwenyezi Mungu anataka kumuonesha kubwa zaidi kuliko hilo, kwamba hilo jambo unalohangaikia ya Muhammad, sisi tutalifanya jepesi ndani ya kifua chako, ukishasomewa basi inshakaa. Hilo jambo Mwenyezi Mungu amebeba jukumu hilo la kumfundisha mtume wake, ndio akaambia la tuharrik bihi lisanaka litajala bihi, usifanyie haraka kifua ulimi wako kwa ajili ya kuharakiza, hutopoteza kitu, hutoacha kitu, la si neno wala harufi wala jambo lolote katika kile unachosomewa na Jibril katika ule ufunuo unaoteremshiwa. Inna alaina jam'ahu wa Qur'ana, yetu sisi tutakusanya na kukusomea yaliyomo ndani yake ili uweze kuwabainishia watu wengine. Kwa hivyo kwanza wewe soma, fa idha qara'nahu fattabi qur'ana, ikisha baadaye wafikishie ujumbe huu ulioteremshiwa wewe kwa watu wengine, na sisi tutakusaidia jambo hilo. Thumma inna alaina bayanahu, tutabainisha sisi juu yetu ili wafikishie watu kama alivyotaka Mwenyezi Mungu, alladhi qala la yantiqu anil hawa wala yantiqu anil hawa, wala asemi Muhammad maneno anasema kwa pumbao zake au kwa matamanio yake. In huwa illa wahyun yuha, hakika huo ni wahyi unaoteremshwa. Allamahu shadidul quwa, aliyemfundisha haya ni Jibril alayhi salam, shadidul quwa. Kwa hivyo ukitizama hizi aya za Qur'ani zilivyoshuka, zishuka kwa mfumo kama huu ambao Mtume sallallahu alaihi wasallam asiyejua kusoma wala kuandika alikuwa illiterate, lakini al-ummia ya Mtume sallallahu alaihi wasallam hata ujue kwamba hajajifunza kwa mamake, bali kajifunza kwa Mola wake. Mwenyezi Mungu amjalia hadha nabii an-nabii al-ummi, yeye mtu ambaye asiyejua kuandika na kusoma, ili awe la yatalaqa min ummihi bal yatalaqa min rabbihi, iwe kwamba anachukua kutoka kwa Mola wake, Mola ambaye aliyemteremshia wahi huu akamwambia inna nahnu nazzalna dhikra wa inna lahu lahafidhun, hakika sisi tunateremsha hii dhikra, huu ukumbusho, na sisi ndiyo tutakaohifadhi. Ndio kwa maana mpaka leo Qurani na mpaka siku ya Kiyama, na ziunguzwe Qurani zote, ziunguzwe Qurani zote, alafu utizame ikiwa kitaweza kufanyika hivyo Na kuteketezwa kila kopi ya Qur'ani. Wallahi, siku moja tu Qur'ani yote itateremka kama ilivyo, kwa sababu Mwenyezi Mungu ametakafar kuhifadhi Qur'ani hii, sio kwa mtume tu basi, bali katika vifua mamilioni kwa mamilioni ya watu waliohifadhi Qur'ani katika vifua vyao. Fi suduri alladhina, naam, fi suduri alladhina utul ilma, katika vifua vya wale waliopewa ilmu na waliopewa taqwa. Naam, Allah subhanahu wa ta'ala amekijalia kitabu hichi ni kitabu cha pekee ambacho kinasomwa kuliko vitabu vyote, vinahifadhiwa katika nyoyo za watu, ikiwa msahafu mzima, ikiwa nusu, ikiwa robo, hata ikiwa sura moja. Hakuna kitabu chochote kama tulivyosema kilichohifadhika kama hivi. Leo ukichukua vitabu vya dini vyote vikiunguzwa moto, basi hawatoweza kuvitoa kitabu hichi chote kama hicho tena kama vilivyo, isipokuwa ni Qur'ani basi peke yake. Hadha wallahu a'lam. Subhanakallahumma bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilayk.